Yes, mtazamaji wa Feti Media na Eco TV, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama unavyoona hapo mbele ni kijana ambaye aliweza kutembea na mke wa Mpemba na kupatwa na matatizo makubwa sana. Kama ni mfuatiliaji wa kipindi chetu na imani ushaona kijana ameweza kutolewa sehemu za siri. Nasi tukaona sio mbaya tumwache hivi hivi kijana, tushirikiane naye moja kwa moja. Hebu jikaze. Naona tushafika ndo hapa maeneo ambayo anapatikana yule mwanamke, si ndio?
Ya, ndio.
Sasa itakuwaje sasa tukimkuta mume wake? Unaona kama itakuwa ni kesi kubwa sana.
Sasa sijui itakuwa, ila jaribuni, sijui kumpigia au kumgongeni pale, muulizie, mgongeni,
Lakini si hapo. Twende jikaze, unajua unapata maumivu makali sana. Da, mtazamaji wa Feti Media, kama unavyoona kijana anateseka sana. Na hapa kikubwa sana anachosumbuliwa ni kwamba mkojo hautoki mpaka sasa. Hodi. Hebu kugonga, tusogee. Hebu. Hodi. Kameramani njoo tujaribu kugonga hapa. Kameramani sogea ndugu yangu, tujaribu kugonga hapa mlangoni kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza. Hodi. Naona kuna mtu hapa.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Aba, hujambo?
Anaitwa nani?
muulizie tu Adija.
Samahani mama, tamwezea Adija sitamkuta.
Yupo.
Tusaidie mama, tuitie. Ana. Yes, tumeweza kumkuta. Ngoja tusubiri hapa tuitie. Vipi?
Karibuni.
Samahani, sisi ni wageni wako japokuwa hatujatoa taarifa. Sijui tunaweza tukaongea kama utajali.
Karibuni. Haina shida.
Okay. Twende tukakae pale. Jaribu kuzungumza, najua hapa kuna Twende. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze. Yes, mtazamaji wa Feti Media, kama unavyoona hapa ndo mwenyewe huyo. Ndo huyu.
Ndo huyu ndio.
Dada, wewe unafahamu?
Ndiyo namfahamu.
Huyu ni nani hapo?
Huyu tulikutana dukani.
Baada ya hapo.
Akaniomba namba ya simu, nikampatia. Baada ya hapo nikawa nimeondoka zangu nyumbani. Nimekaa kama siku mbili siku tatu, akanitumia meseji. Aliponitumia meseji nikawa nimemjibu. Tukawa tunachati, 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 akaja akanitongoza. Alivyonitongoza nikawa nimemkatalia. Nilipomkatalia tukaendelea hivyo kuchati. Nikaja nikamkubalia. Nilipomkubalia tukawa tuko kwenye mahusiano.
Ndio.
Lakini nikamwambia mimi mke wa mtu. Tukaendelea. Tulipoendelea tuko kwenye mahusiano kama mwezi hivi. Mume wangu akashika simu. Aliposhika simu akakuta meseji. Alipokuta meseji akamtumia meseji huyo, akawa anachati sasa. Alipokuwa anachati akajua huyu anachati na mimi. Kumbe anachati na mume wangu. Wakawa anachati wakachati wakachati. Mimi nikawa sijui. Mimi nikaja nikasema nikashika simu. Niliposhika simu ya kwangu mimi hapa.
Ya mume wako.
Nikawa nimekuta hizo meseji. Nikamtumia meseji huyu hapa nikamwambia mimi mume wangu alishika hii simu. Na hizo meseji sikukutumia mimi, alikutumia mume wangu. Ndo hapo
Ikaishia hapo. Kuna jambo huyu bwana limemkuta, si kama ashakwambia.
hajaniambia kwa kweli.
Kijana ndugu yangu, nataka umwambie mwenyewe jambo ambalo limemkuta. Unaona mpaka analia, ujue kuna jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokea.
Kiukweli nilimpigia simu jana usiku, huenda atakuwa amesahau. Nimwambia bwana, sema ukweli, nimeamka usiku baada ya kuota ile ndoto, nikasema ngoja niende toi.
Nilivyoenda toi, maana nilivyoshtuka mkojo ulikuwa unaniuma na nasikia kabisa mkojo unaniuma. Yaani hata hivi ninavyohisi, nahisi kama sehemu za siri zipo, ila nikikuonyesha sehemu za siri ni hamna. Basi nikasema ngoja niende chooni. Nimefika toi, natoa nakuta hamna kitu. Umeona? Sikutaka kunaniliu kumpigia simu kwa usiku ule ule. Sasa jana asubuhi nimempigia simu ndo nimemwelekeza, labda atakuwa amesahau tu yeye mwenyewe.
Anaongea huyo kijana ya kweli.
Kwa kunipigia simu alinipigia.
Na anasema kwamba
Sikujua yani kilichomtokea ni nini mpaka akawa hivyo.
Anasema kwamba mume wako ndo aliyehusika na hili jambo. Kwa maelezo yake. Okay. Sasa tunafahamu kwamba wewe na huyu mlikuwa katika mahusiano. Unamsaidiaje kijana hapa? Na mhusika mkuu naweza nikasema ni wewe, japokuwa wewe. Okay. Unamsaidiaje?
Mimi nitakumsaidia. Yeah. Anajaribu kuongea na mume wangu.
Mimi naomba uongee naye wewe, labda atakuelewa.
Jaribu kuongea na mume wangu.
Ongea naye wewe kwa sababu wewe ndo mke wake, na sio kama hili swala ulijui. Mimi najua unaweza ukawa unaogopa labda watu waliokuzunguka. Umwambie tu kweli. Shida nini?
Umeona dada?
Nisaidie. Nisaidie.
Mimi nitamsaidia, nitaongea na mume wangu. Akikubali sawa, akikataa sawa.
Sasa nakataaje wakati wewe ndo mke wake?
Ndio subiri mume wangu arudi kutoka kazini, akirudi nitaongea naye.
Hauna wewe umelizika mimi jinsi nilivyo?
Akikubali. Mimi sijalizika, mimi sijapenda alichokufanyia. Kufanya kitu kibaya, mimi sijapenda. Kwa hiyo sijali, mimi nitaongea naye akikubali sawa.
Au pengine labda uamini, unaona kama jamaa anakusudia.
Naamini kwa sababu kwa jinsi alivyo hivi. Unaona anateseka. Kwa sababu mume wangu mimi arudi nitaongea naye. Akikubali sawa.
Utamuelekezaje mume wako? Yaani utatumia maneno gani kumuelekeza na wakati wewe ndio umetenda kosa?
Jamani, nisaidieni. Nisaidieni mimi.
Mimi nitaongea naye tu kama mke na mume, kwa sababu ni kama ni ajali kazini, yani bahati mbaya. Sikukusudia kufanya hivyo.
Nisaidieni mimi.
Kwa mimi nitaongea naye na mimi atanielewa.
Ikitokea umeongea naye afu hajakuelewa, unadhani kama kijana atakuwa katika hali gani?
Jamani, nisaidieni.
Katika hali gani kijana, tunaona anavyoteseka.
Najua anateseka. Asipokubali tutaangalia jinsi ya kufanya. Sasa mimi asipokubali sasa mimi nitafanyaje?
Jamani.
Una namba mume wako?
Mume wangu mimi sijikalili. Alafu simu imezima chaji.
Ah, mwaga kama unatukazia hivi.
Hamna, si wakazi kweli. Simu yangu imezima chaji.
Usitaki kuniambia namba mume wako hujaishika kichwani.
Sijaishika kichwani namba mume wangu kweli.
Jamani, mimi nisaidieni.
Kijana anateseka. Jaribu kutupa namba mume wako.
Jamani.
Sina cha kumsaidia. Tutasubiri mume wangu arudi kazini niongee naye. Akikubali sawa.
Mbona kama unatuficha ficha hivi? Mara mume wako ameenda dukani, mara ameenda kazini.
Hamna, siwafichi.
Mbona kama hatukuelewi hapo?
Hamna. Mimi siwafichi.
Tupe basi namba yake kama tuficha.
Namba yake sijaikalili kweli, nikiwapa sijaikalili.
Hadija, ndo kuniambia umelizika mimi nilivyokuwa hivi.
Katuwekee simu yako, sisi tutampigia hata kama una salio.
Imezima chaji.
Kiasi pitisha kidogo tukikaa dakika kadhaa hapo.
Eh?
Kwa dakika tulizokaa kweli haijapitisha hata kidogo.
Simu imezima chaji.
Ndugu yangu namsikia, sijui nimwiteje yupo upande wako kwa sababu ni mke wa mtu.
Mimi najua.
Una lipi la kuongea?
Mimi sina cha kuongea zaidi tu ya msaada kutoka kwao. Mimi na sikufichi blaza, mimi mkojo nausikia toka juzi sikojoi. Hapo panauma.
Mambo hata
Nimemsikia. Sasa nitakusaidia jamani.
Lakini mbona wakati ule mlikuwa wote mnashirikiana katika raha, unashindaje kumsaidia?
Nimwambia subiri mume wangu arudi kazini nitaongea naye.
Jamani,
Sasa anateseka, kuna lolote inaweza katokea muda wowote, afu kwa wakati wowote, ushaona?
Ndio hivyo, awe mvumilivu kidogo.
Uvumilivu na mateso kweli unaweza kuvumilia kidogo.
Ndio subiri arudi kazini nitaongea naye.
Jamani.
Mimi najua naumia, lakini nitavumilia kidogo. Arudi kazini nitaongea naye.
Anarudi saa ngapi?
Jamani.
Kwenye mida
Eh? Anarudi saa ngapi?
sijajua arudi kwa mida saa ngapi, maana saa ingine anawahi, siku ingine anachelewa kurudi.
Nisaidie.
Kwa hiyo mimi sijui.
Nisaidie.
Jamani, sasa nitakusaidia nini?
Nisaidie.
Subiri kwanza mume wangu arudi kazini nitaongea naye, akikubali sawa.
Au umelizika mimi?
Sasa mimi sijalizika. Mimi sijalizika. Subiri mume wangu arudi kazini nitaongea naye, akikubali sawa. Sasa mimi nitakusaidiaje sasa na kiti mume wangu hayupo?
Naumia huku.
Pole. Pole. Subiri mume wangu arudi kazini nitaongea naye.
Jamani, nisaidie mimi.
Dada, unaona mtu mpaka anagaragara chini, afu wewe kweli unashindwa kutupa namba ya mume wako.
Jamani, namba mume wangu mimi nimwambia sijikalili kichwani. Na simu imezima chaji.
Mimi najua wewe ndio utakuwa umetishiwa, nisaidie tu.
Kweli mimi ningekusaidia, sasa mimi nitakusaidia. Subiri mume wangu arudi kazini nitaongea naye. Sina cha
Hamna jirani yote mwenye namba ya mume wako?
Jirani sidhani, sina uhakika kama kuna mtu na namba ya mume wangu.
Da, ndugu yangu umesikia dada amesema hadi mume wake arudi kazini, upo tayari tuvumilie?
Jamani, mimi siwezi.
Kama mnaweza mkuvumilia nika boost simu kidogo.
Lakini wewe anateseka maumivu alionayo wewe.
Ndio kama mtavumilia kidogo nika boost simu kidogo niwape. Nimpigie. Kama mpo tayari.
Jamaa kazini anarudi halali kwako.
Alali yuko kwa narudi.
Niko chini ya miguu yako mimi.
Jamani, sasa usilie hivyo. Nataka kusaidia mimi jamani.
Mtazamaji wa Feti Media pamoja na Eco TV, kama unavyoona kijana ndio hivyo anapitia maswaibu.
Nisaidie.
Kwa hiyo kama sisi wana Feti Media tupo moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha huyu kijana mwenzetu anaweza akapata msaada kwa namna moja ama nyingine. Una lipi sasa la kumwambia hapa? Maana tunaona anapitia maumivu mpaka anagaragara kidogo.
Cha kumwambia
Muinue kwanza akae hapo, maana amekaa hapo. Jitahidi kaka, inuka ukae. Msaidie, msaidie.
Sasa naumia.
Msaidie. Pole sana mwanangu.
njoo ukae hapa, pole.
Jitahidi mwanangu. Jitahidi.
Pole.
Basi sawa, sisi hapa tutamsubiri mpaka mume wake arudi, si ndio kaka?
Mimi siwezi, anaweza kaniua.
Unaogopa?
Namuogopa bro.